Kwa hiyo elimu ina nguvu kubwa ambayo tunaweza tukaipa sifa, tukaipa, yani tukaiongezea sifa mpaka ikapitiliza, tukafika kwenye viwango vya kuita elimu ni Mungu. Kwa sababu huku duniani hatumuoni Mungu. Huku duniani tunachokiona kilichobaki kwetu sisi tunachoishi nacho ni mafundisho. Na hayo mafundisho ndio elimu. Sasa je, ni elimu gani wewe ambao unajifunza ambayo itakusaidia, ndio italeta nguvu ndani yako ya kusurvive na kufanya mambo makubwa? Kiduniani hapa tuna elimu moja tu ambayo ndio tunaiona ina msaada wa uhalisia. Hizi elimu nyingine ni msaada tu wa kiimani. Yaani elimu, mimi nakwambia elimu ndio Mungu. Sasa elimu inakuja ndani yako, inakutolea ujinga, yaani ule upumbavu ambao ndio dhambi, inaingiza mafaida ambayo ndio Mungu, yaani mambo mema. Ukiwa na upumbavu utafanya mambo mengi sana ya kipumbavu. Ukiwa na elimu utafanya mambo mengi sana ambayo ni mema. Sasa huyu daktari amesoma, ana elimu, na ndio maana ukimpeleka mgonjwa akiamua kupambana naye vizuri, ana uwezo kupambana naye kitaalamu na kijuhudi mpaka akaweza kumuokoa maisha yake kivyovyote vile. Lakini mtu huyu anaoenda hospitali anaumwa, hakuchukua elimu. Haya maradhi yote unaona tunaumwa ni kwa sababu hatujapata elimu ya kuweza kupambana na maradhi tangu tukiwa miaka 0 mpaka hiyo miaka mtu anaanza kusumbuliwa na maradhi. Kuna staili za maisha ambayo tunahitaji elimu ili tuweze tukizishika hizo elimu vizuri, tunaweza tukaishi vizuri. Kila kitu unachoona unafeli, huna elimu. Yaani wewe ungekuwa na elimu na hicho kitu ungekuwa ni genius. Kwa hiyo yaani elimu ni kitu kikubwa sana. Ni kitu cha kukiheshimu, ni kitu cha kukitukuza. Elimu inapatikana shuleni. Zile ndo nyumba, yaani madhabahu, zile ndo nyumba za Mungu. Yaani ukisikia manyumba ambayo tungetakiwa tuziheshimu ni shule. Watumishi wa Mungu ambao tungetakiwa tuwaheshimu ni walimu. Yaani mtu yoyote anayefundisha elimu ile halisi ya kukutoa upumbavu ni ndo mtu wa Mungu. Sio hizi elimu za kutuzidisha tu ziendelee kusizi tu, elimu za kutufananisha si na ndege, elimu za kutufananisha kutuambia eti chakula ni, yaani maisha ni muhimu kuliko chakula. Hizo ni elimu za kipumbavu. Watu wanafundishwa na wanazielewa. Lakini elimu bora ni elimu ya darasani na ina nguvu.